Wanasema huyu hapa, huyu hapa ameshafika bana. Karibu sana kwa mara nyingine bwana, huko katika jiji la Johannesburg katika uwanja wa ndege wa kimataifa OR Tambo, mahususi kabisa na Simba Sports.
Asante sana bwana.
Hebu watoe ile kimuhemuhe, Watanzania kidogo wana mashaka mashaka fulani hivi. Mmejiandaa vipi? Tuambie Simba iko vipi hapa?
Sisi tumekuja kufuzu kwenda fainali. Hicho ndio kitu ambacho tungependa kuambia Watanzania straight enough, bila kupindapinda. Tumekuja katika ardhi ya Mandela kuja kufuzu kwenda fainali. Maandalizi yetu ni makubwa, maandalizi yetu ni mazuri, na imani inatuambia kwamba tunakwenda kufuzu. Ubora tuliokuwa nao, uzoefu tuliokuwa nao na maandalizi ambayo tumeyafanya, tuna uhakika mkubwa mnyama anakwenda fainali. Hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuzuiliwa kutimiza malengo yetu na timu aina ya Stellenbosch. Tumeshakuja hapa dhidi ya Orlando tukaanguka, tumekuja hapa dhidi ya Kaizer tukaanguka. Hatukujilaumu kwa sababu walituzidi ubora timu hizo mbili, kwa maana ya Orlando na Kaizer. Huyu Stellenbosch ni aina ya mpinzani ambaye tumemzidi kila kitu, ni aina ya mpinzani ambaye tunamudu kwa 100%, na ndio maana kauli yetu sisi Simba inasema kwamba tumekuja Afrika Kusini kufuzu na tutafuzu kwenda fainali kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Hakika amekwisha kuzungumza hapa, wanasema free kama anasema long walk to freedom, long walk to freedom.
Yeah.
Mmekwenda makundi kwanza, mlikwenda katika mtoano, baadaye makundi, na sasa hivi ilikuwa robo finali, nusu finali. Kihakika sasa mnakwenda long walk to freedom kwa Mandela ambaye alipita nyumbani pale. Hawa Stellenbosch wanatoka kule Cape Town. Bahati nzuri kocha naye anatoka kule. Kuna namna fulani labda kocha amesha wamegea vitu viwili vitatu kwamba inatakiwa kifanyike nini kule.
Mwalimu amerejea nyumbani kwake, yeye pamoja na benchi lote la ufundi anataka kuja kutengeneza heshima hapa nyumbani kwao. Hapa Afrika Kusini hajafanya kazi sana, kwa hiyo wengi bado hawamtambui kwa kiwango kikubwa sana kwenye eneo la coaching. Kwa hiyo amekuja safari hii kuja kuonesha Afrika Kusini yeye ni nani. Amekuja yeye ni mtoto wa Cape Town na amekuja kuizamisha Cape Town hapa hapa katika ardhi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo hiyo peke yake mwalimu inampa nguvu ya kupambana. Anakwenda kucheza mbele ya majirani zake, mbele ya marafiki zake, mbele ya ndugu zake, lakini wakati huu akisimama kuwa adui ya watu wake wa karibu, na hiyo inatupa nguvu sisi ya kuona kwamba tunayo kila sababu ya mnyama kwenda fainali. Tunachokiomba, tunachokihitaji ni support kutoka kwa Watanzania wengi ambao wanaishi hapa Afrika Kusini, wale wa Joburg, wale wa Pretoria, wale wa Port Elizabeth, wale wa Cape Town, wa Durban. Kwa pamoja tukusanyikane katika mji wa Durban, twende tukaiunge mkono Simba yetu. Na ukiangalia sisi ni wengi kuliko mashabiki wa Stellenbosch. Kwa hiyo naamini tutakwenda kuuteka uwanja wa Moses Mabhida, sisi tutakuwa wengi kuliko wao.
Semaji bana ameshasema mengi, si nitakuwa na mengi, ila tu leo mnatua pale, kesho mazoezi kama kawaida.
Mazoezi yanaanza leo jioni.
Naam, mazoezi yanaanza leo jioni. Angalia watu walivyokuwa makini. Lakini wakati huo wamezungumzia viunga vya hapa, ila tu kwa kukuhakikishia ni kwamba kuna vijana kutoka Lesotho, kuna watu wanatoka Eswatini, kuna watu wanatoka Msumbiji, na pia kuna watu wengine wamekwisha kutoka Botswana wako hapa tayari wote huu.
Yaba. Yes, ukanda mzima wa SADC kusini mwa jangwa la Sahara, wote tunawahitaji Durban tarehe 27.
Naam, Zimbabwe, Zambia, wote wamefika pale. Naam, ushindi wa Simba, ushindi wa taifa la Tanzania. Semaji, sina mengi bana.
Yes.
Karibu tena.
Kasomfi.